Economic Zone ambayo pia tulikuwa tunatafuta wawekezaji. Kuna masuala ya oil and gas pia tunatafuta wawekezaji. Kuna katika hiyo oil and gas nyuma huku kuna tank farms pia tunatafuta wawekezaji. Kuna dry ports pia tunatafuta wawekezaji, lakini pia kuna community ports ambazo leo hatutokwenda, lakini kuna Kizimkazi ambao one of the nearest point nilikuwa ninasema ya kwenda Tanzania bara. Kama mtu alikuwa anaweza mfano kutoka nani Ununio au Mbezi kuja Mbudya, naamini pia anaweza kwenda Kizimkazi settlement wise. Kama mtu alikuwa anaweza kukaa mpaka Bagamoyo akafanya kazi wapi kunaitwaje huku mjini, naamini kwa tuna water taxis ambazo zinatumia nusu saa tu kufika upande wa pili pale, pia panaweza kufunguka kwa biashara ya estate, real estate, lakini mahoteli na vitu kama hivi. Na ni pia tunaweza kusaidia katika huo muungano tukauweka sawa, ukazidi kwa a lot more cohesive.
Na sasa tumeona hapa, tutakuwa na mengi ya kusema tutakapoketi kuchukua taarifa ya yote tuliyofanya, lakini kwa hadhara hii tunaomba tumpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kutokana na dira kubwa aliyoiweka kwa ajili ya maendeleo ya Zanzibar, na nikisema Zanzibar ni pamoja na visiwa vyote viwili, viko visiwa vingi, lakini Unguja na Pemba visiwa vikuu. Tumesikia dira ambayo Mheshimiwa Rais anayo. Kwa niaba ya wenzangu tu niseme kwamba tumepokea mipango hii, tutawasiliana tupate taarifa zaidi ili tunapofanya kazi zetu huko tuweze kubaini fursa zitakazochochea uwekezaji wa aina hii ambao ni muhimu sana kwa maendeleo ya Zanzibar, lakini maendeleo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.